Hii ndo kusema nini sasa? Hii ndo kusema kwamba nyinyi hamjaachana. Hii ndo kusema kwamba story tunazozisikia ni za uongo. Hii ndo maana ya kuaibisha wambea au ni nini? Alafu guys, angalia vizuri hapo. Zuchu ndo anang'ang'ania mkono hapa. Anaung'ang'ania huo mkono. Sio kama hata mvunja vidole Bigi hapo. Yeah. Yote hiyo kutaka kutuprove kwamba kinachoendelea ni uongo. Lakini kuna mtu hapo amekalia ananilia kala moto. Kakanyaga peku, hana viatu. Angalia vizuri huo mkono, nani anang'ang'ania huyo? Twende. Usiachie. Hapo. Subiri. Sio nataka kutuprove hapa. Kiroho kinauma, alafu nataka kutuprove. Haya, kaka anakimbia kwenye ndege sasa, amwacha peke yake. Sitaki mimi. Mimi narudi zangu. Na, tulieni muangalie, anakuja anakimbiza. Huyo hapa. Hakubali. Aisee, ili penzi hili noma sana. Wenyewe tulieni hapo. Bigi ameona asikilize, atulie sasa, asubiri, afanyaje sasa? Huyo kanasa. Ah, aisee. Akishika tu kitu kidogo anataka mkono. Mnye mtaona. Muone na anataka mkono tena. Huyo anatafuta mkono hapa ya. Hapo sasa ametulia kidogo, anaingia kwenye gari. Ah, ili penzi lina drama nyie. Ah. Kwa hii ndo kusema kwamba yale machungu ya mademu wa Nigeria, yale machungu ya Mondi kumkimbia Zuchu, kumwacha, kumbwaga akiwa ameshona na kijora chake cha kwenda kwenye harusi ya Jux yameisha. Ama hayakuwepo. Ama mtu ameamua kuyavumilia, ameamua kuyashikilia, ana kifua. Aisee. Sio kwa stories zilizokuwa zikiendelea pale. Sio kwa zile story. Lakini anyway, kuna wanawake wavumilivu kumbe nyie. Watu ndo hatuelewi, sisi ndo hatujui. Sio kwa mambo kama yale. Mtu unapigwa matukio, unapigwa matukio, bado umeshikilia bomba. Bwana we. Au ni vile kwamba Bigi ndo hawezi kumwacha kwa sababu anamuingizia hela nyingi huyo.